Mambo vipi mwana IREM TV, karibu sana ni kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kote duniani na kuendelea kwa mwanafamilia wetu. Subscribe katika chaneli yetu kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Wiki hii imekuwa wiki chungu sana kwa golikipa namba 1 wa klabu ya Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma mara baada ya klabu yake ya Paris Saint-Germain kumweka nje kuelekea katika mchezo wa fainali wa UEFA Super Cup dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur, na klabu yake pia kutoa msimamo kuwa nyota huyo hana tena maisha ndani ya kikosi cha klabu ya PSG na anapaswa kuondoka klabu na hapo katika dirisha hili la usajili au pia kuondoka katika dirisha lijalo la usajili kama mchezaji huru. Ishara mbaya tu ya maisha ya Donnarumma ndani ya kikosi cha PSG ilionekana mara baada tu ya klabu hiyo kumsajili golikipa Jullien Chevalier kutokea klabu ya Lille kwa dau la euro milioni 40 na kusaini naye kandarasi ya miaka 5. Baada ya miaka 4 ya jasho na damu, mapigano ya baba kuifanya familia kujivunia na nyakati hatari za makombora makali, hatimaye mwisho mbaya umemfikia Gianluigi Donnarumma. Mlango wa heshima aliufunga wakati wote PSG wakiwa watawala Ufaransa kwa kipindi cha miaka 4, zile nondo alizopigilia hadi PSG kufika fainali UEFA Champions League na kuwa mabingwa wa UEFA mwaka huu, hadi kucheza fainali dhidi ya Chelsea kwenye kombe la dunia la vilabu, sio mlango anaotokea Donnarumma. Vijichochoro vidogo vidogo walivyopita kina Julian Draxler ndivyo hivyo anavyotumia kuondoka katika mji aliouita nyumbani wa Paris. Hakuna anayejali maumivu yake. Wakati wa maamuzi ya kiume umefika na hakuna anayesikiliza hisia za muokota maganda. Kicheko cha mvuvi Jullien Chevalier ndio machozi ya mkwezi Gianluigi Donnarumma. Hawezi tena kurudi kwenye taifa lake kama shujaa. Nyakati za utegemezi ghafla tu zimegeuka shilingi ya zamani isiyo na thamani. Kesi zitafunguliwa na wanasheria wataunguruma, ofa zitagongana na klabu kubwa zitamuulizia, lakini ukweli ni kwamba Gigi ametupiwa virago kwenye klabu ya Paris Saint-Germain na ukweli huo hautafutika. Kama Gigi akitaka kupata somo, akamuulize David De Gea aliyomkuta pale Old Trafford, shujaa wa machoni tu, ila mlango wake na wasio na thamani hautofautiani vyovyote. Manchester City wamemfanya Gigi kuwa chaguo lao la kwanza kabisa la usajili katika dirisha hili la usajili, wakati huu ambao kipa wao Ederson akihusishwa kuondoka klabuni hapo wakati wowote na kujiunga na Galatasaray ambao wamekuwa wakimuinda kwa muda mrefu, lakini Ederson mwenyewe anataka kubakia ndani ya kikosi cha Manchester City. City pia tayari walishamnasa golikipa James Trafford, hivyo itawabidi mmoja kati ya Ederson ama Stefan Ortega aondoke klabuni hapo ili Gigi aingie. Chelsea nao wanamfuatilia kwa karibu Gigi, huku wakala wake akikiri kuwa wanahitaji zaidi kuhamia EPL kuliko ligi nyingine yoyote kwa hivi sasa. Katika msimu uliomalizika wa ligi kuu soka nchini Ufaransa, PSG wamelazimika kuzikataa jumla ya pasi 542 ambazo kati yake pasi 463 zilifanikiwa kufika. Wamelazimika pia kuikataa mipira mirefu 139 ambayo kati yake 62 ilifanikiwa kuwafikia walengwa, na zote hizo zilitoka katika miguu ya Gianluigi Donnarumma. PSG wamechagua pasi 936 ambazo kati yake 722 zimefanikiwa kufika, mipira mirefu 365 ambayo ni 158 kati ya hiyo iliyofanikiwa kufika. Na hii yote imetokea katika miguu ya Jullien Chevalier na kumfanya kuwa bora zaidi kwenye matumizi ya miguu yake kuliko Gigi. Ndio mpira wenyewe wa kisasa. Maamuzi magumu aliyochukua kocha Luis Enrique ya kutaka kipa tofauti kwenye klabu yake yamemtupa mbali kabisa Gigi bila heshima ya mafanikio yake ndani ya PSG. Huu ndio mwisho wa zama za mtawala kutokea nchini Italia katika taifa la Ufaransa. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya IREM TV ili kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu za kimichezo mara zote tutakapoziweka hapo.